Oh, ni safi kwa damu
Yako
nasikia
nasikia kuitwa
kosalabayaba
na sauti yako
kasifu
nikasafiwe kwa damu
nasikia nasi oh
kuitwa
korabasalabayababa nasa abashalababa yako nika safi kwa damu yako nika kwako nimesogea nimesogea kosalaba ya baba unisafi oh nimesogea arebo sialaba ya garaba ya gababa chini pako unisafi oh ni kwa damu
safiwe kwa Kwako.
Baba, tunakushukuru tena jioni ya leo kwa kutukusanya pamoja siku ya nne katika mlima huu wa siku saba wa marejesho ya vyote. Asante kwa uwepo wako Roho Mtakatifu. Asante kwa ufunuo wa neno lako. Asante kwa kazi unayofanya ndani yetu kama makuhani wako tena Bwana. Jioni ya leo macho yetu yanakutazama. Kalitume neno lako tena Baba, likatusafisha, likatutengeneze, likatuwezeshe kusimama katika ofisi zetu za makuhani kwa ajili ya utukufu wa jina lako na kwa ajili ya ufalme wako mkuu. Katika jina la Yesu wote tuseme amen. Pe Yesu makofi mazuri. Kama ni Yesu unaweza kufanya zaidi ya hapo. Ongeza kelele ya furaha itakayofungua mbingu zako tena jioni ya leo. Haleluya. Naomba tukae katika uwepo wa Bwana. Amen. Amen. Glory to Jesus. Mpe Yesu makofi. Asante sana kwaya. Glory, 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 glory to Jesus. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Hili sio somo la kitoto. Amen. Ni somo ambalo shetani hapendi kabisa wana wa Mungu alisikie. Ni chakula kigumu ndio kinafanya maaskari wa Bwana. Tunatengenezwa Chakula kigumu. Ili uwe na nguvu zaidi, unahitaji chakula kigumu. Huwezi kuwa unakula mayai na unaenda kulima toka asubuhi mpaka saa. Kama baba yangu alivyokuwa anatoka saa 12 anarudi saa 2 usiku. Kama unakula mayai tu utafia shambani. Unahitaji chakula kigumu, unahitaji dona, unahitaji makande. Sema amina iliyo hai. Na usikiliza mwana wa Mungu, jioni ya leo tutaomba, na kabla tujaomba neno la Mungu litatusugua kidogo. Matatizo au changamoto tulizonazo leo katika maisha zinatokana na ukuhani. Vita vyetu katika maisha ni vita vya ukuhani. Na tunapozungumzia kuhusu waganga na wachawi, ambao wengi karibu wote tumekuwa wahanga wa hao watu. Kuna mtu leo unaishi maisha sio ya kwako, sababu moja tu, nguvu ya uganga na uchawi inayofanya kazi. Bwana Yesu asifiwe. Huo ni ukuhani tunazungumzia upande wa pili. Ukisoma katika kitabu cha Hesabu tuanzie hapo na jioni ya leo, kuanzia mstari wa kwanza, Hesabu sura ya 22 ule mstari wa kwanza. Nina share na sisi kitu muhimu sana leo kabla kuomba. Nasema, kisha wana wa Israeli wakasafiri kupanda katika nchi tambarare ya Moabu, ng'ambo ya pili ya Jordan, karibu na Jericho. Hii ni safari ya wana wa Israeli kutoka Misri kuelekea katika nchi yao ya ahadi, kama vile kila mmoja wetu anaelekea katika nchi yake ya ahadi. Mstari unasema wa pili, na Balaki mwana wa Sipori akaona mambo yote ambayo Israeli wameyatenda na Waamori. Bwana Yesu asifiwe. Aliyaonaje? Alijuaje mambo ambayo waliyatenda? Alisikia habari, na sio tu kusikia habari, kwa ramli, kwa uchawi, aliweza kutazama akajua hawa watu walivyo. Mstari unaofuata anasema, Moabu akaogopa hawa watu sana, kwa kuwa walikuwa wengi. Moabu akafadhaika kwa sababu ya wana wa Israeli. Mstari wa 4, Moabu akawaambia wazee wa Midiani, ambao ninaamini ya kwamba wazee hawa ndio walikuwa wanamshauri kwa habari ya watu hawa wanaokuja. Kuna namna walitazama, piga ramli zao, tazama nyota, na wakajua nguvu ya hao watu wanaokuja ni ya namna gani. Akawaambia wazee, sasa jeshi la watu litaramba vitu vyote vinavyotuzunguka kama vile ng'ombe arambavyo majani ya mashamba. Anazungumzia nguvu na uwezo wa wana wa Israeli. Kisha anasema, na Balaki mwana wa Sipori alikuwa mfalme wa Moabu zamani zile. Mstari unaofuata, basi akatuma wajumbe kwa Balaam mwana wa Beori hata Pethori ulio kando wa mto, mpaka nje wana wa watu wake, kwenda kumuita. Akasema, tazama, kuna watu waliotoka Misri, tazama, wanaofunika uso wa nchi, tena wanakaa kunikabili mimi. Mstari wa 6, basi njoo wewe na kusihi unilaanie watu hawa, kwa maana wana nguvu kunishinda mimi, ili niwashinde. Akamwita huyo mganga anaitwa Balaam aje kuhani upande wa pili, njoo unilaanie hawa watu. Kwa nini? Maana wana nguvu kunishinda, maana laana yako itawadhoofisha niweze kuwashinda. Labda nitaweza tupate kuwapiga, niwafukuze watu wake katika nchi yangu, maana najua ya kwamba yeye umbarikie hubarikiwa, na yeye umlaanie hulaaniwa. Na tuangalie wakati Balaam amekuja. Ukisoma hicho kitabu utaona namna Balaam anavyokuja, anavyokutana na malaika wa Mungu, na Mungu anapomuonya kwa habari ya watu wake. Na ninaamini siku ya leo Mungu anakwenda kupigana na kila kinachoshindana na wewe na Na kila wanaoshindana na wewe katika jina la Yesu Kristo. Na tuende kwa sababu ya muda tuangalie mstari wa 20, sura ya 23 mstari wa kwanza. Balaam akamwambia Balaki, nijengee hapa madhabahu 7, uniandalie hapa ng'ombe waume 7 na kondoo waume 7. So hauwezi kushindana kama kuhani bila kwanza madhabahu. So huyu kuhani ama huyu mganga ama mchawi anajenga madhabahu 7. Ili kumbuka nilisema ya kwamba nguvu ya kuhani ipo kwenye madhabahu yake. Nguvu ya kuhani ipo kwenye madhabahu yake. Leo sizungumzii Balaam, ninakuzungumzia wewe kama kuhani wa Bwana, ya kwamba nguvu zako za kiroho, kama utafanya mambo makubwa kwa ajili ya Bwana, kama utaitimiza hatima yako kubwa ulionayo, basi nguvu yako itatoka kwenye madhabahu yako. Bwana Yesu asifiwe. Sema haleluya. Nguvu yako itatoka kwenye madhabahu yako. Na unakumbuka ilikuwa jana, kuna kijana mmoja alikuja kuniona. Ilikuwa kwenye maombi. So alipokutana na dokta, akaja kwa mama akamwambia naomba. Ilikuwa masaa tu mazuri. Akajitambulisha kama mchungaji kutoka Kigoma. So akasema baba yuko kwenye maombi amejifungia, wacha basi atoke. Nikakaa ndani kama masaa mawili matatu hivi ama karibu manne. Hatimaye ilipotoka, then mama akaniambia kuna mchungaji anatoka Kigoma anataka kukuona. So nikasema mwambie aje. Alipokuja ni sura naifahamu, lakini sina kumbukumbu nayo vizuri. Na wakati mwingine ukikutana na mtu ambaye unamjua, anakujua vizuri, wewe unamjua lakini hauna uhakika na yeye. Yaani umemsahau kwa namna, maneno mengine. Cha kufanya wakati mwingi unajifanya tu unamfahamu ili tumalizane, asijisikie vibaya. Nisikie mtu aseme haleluya. Unajua ni vibaya sana kukutana na mtu unamchangamkia and then yeye anafanya hakufahamu lakini anakufahamu kwa namna fulani. So nikasikia tu nimkubali niseme mtumishi wa Bwana, lakini nimesahau, lakini kama sura hii naikumbuka. Then nikapiga moyo konde, nikasema mara hii hata akijisikia vibaya nitamuuliza, kwa sababu ninachosikia moyoni nikishare na yeye hiki. Kwa sababu anapokuja tayari na message yake, yeye anakuja kukaa, mbona sio kama vile waliniambia mchungaji. Then akaja akakaa. So ninaashumu ameniambia mchungaji kutoka Kigoma, tazama na watu wengi. Alipokaa, anapoanza kujieleza, nikasema by the way, ni kama nakufahamu, naomba nikumbushe tulikutana wapi? Hii sio mara ya kwanza nimekutana wewe. Then ghafla picha ikaja, ninamfahamu. Huyu ni kijana tu wa mtaa upo. Amewahi kuja kwangu kuomba msaada siku moja nyumbani. Akasema nimewahi kufika nyumbani siku moja. Okay. Sasa gia aliyokuja nayo mimi nilichukua ni mchungaji. So nikasema si wewe ni kijana wa mchungaji fulani, ulikuwa unafanya kazi na mchungaji fulani, namfahamu mchungaji wake. Na kitu kizuri ni kwamba mchungaji wake amewahi kuniambia madhaifu yake, matatizo yake. So memory zote zikaja pa. Then akaanza kuniambia kidogo matatizo yake. Kabla hajanipa robo, nikamwambia nyamaza, naomba nikuambie maisha yake yanavyo struggle. Nikamwambia Bwana, matatizo ulionayo ni ya kwako wewe mwenyewe, wewe ndiye matatizo. So nikaanza kumfunulia mambo, kwa nini maisha yake yako yalivyo, lile alilokuja nalo moyoni, kwa sababu ninajua alikuwa amekuja kuniomba hela.
Lilifia barabarani, alikufika. Alitoka hapo kwenda kwa baba yake wa kiroho, aenda atengeneze mambo yake, maana vita vyake vinatoka madhabahuni. Na sio mchungaji wa kwanza amekuwa akifanya hivyo, amekuwa several toka mchungaji huyo amtoka, na mahali penye alikuwa sasa ni papya tena, anaenda kuanza upya tena kubemba na kuzoa laana nyingine. Vita vyetu vingi katika maisha vinatoka kwenye madhabahu. Kwa nini? Kwa sababu hatujui utaratibu wa madhabahu ya Bwana, na badala ya madhabahu ya Bwana kutusaidia yanatuumiza. Kwa nini? Hatujui ya kwamba upande wa pili uko very organized, umejipanga vizuri. Kinachokutesa leo ni madhabahu ya upande wa pili. Sasa kama wewe kama kuhani haujui kukaa vizuri upande huu wa pili, hauna huruma. Wewe angalia kinachoendelea katika Israel. Israel hawana habari ya kinachoendelea. Lakini huyu mfalme mapema kabla hawa watu hawajafika kwenye nchi yao, wangali mbali, amemwandaa mchawi. Na huyu mchawi anasema, kabla sijafanya kitu, ninaomba nijenge madhabahu 7 na nichinje ng'ombe wangapi? 7. Tena sio tu ng'ombe wa kawaida, ng'ombe waume na kondoo waume 7, madhabahu 7. Mstari unaofuata anasema Balaki akafanya kama Balaamu alivyonena. Balaki na Balaamu akatoa sadaka ya ng'ombe waume mmoja na kondoo mmoja juu ya kila madhabahu. Wanatafuta nini? Nguvu ya kuwalaani wana wa Israeli. Lakini wote mnajua ya kwamba laana ya Balaam haikuwa na madhara juu ya wana wa Israeli. Kwa nini? Mungu alimwambia Balaam ya kwamba dhabihu ambayo hao watu walikwisha toa ni kubwa kuliko hii. Hivyo basi laana yako badala ya kuwa laana juu yao ninaigeuza kuwa baraka. Nehemia akiandika akasema, na Bwana akaigeuza laana ya Balaam kuwa baraka. Ninakuombea katika jina la Yesu, kwa sababu ya ukuhani wako inakwenda kufika mahali yeyote atakayedhubutu kukuloga, ule uchawi wake utakusaidia badala ya kuharibu, katika jina la Yesu Kristo. Kama unaamini sema amina iliyo hai. Sema kwa sauti amina iliyo hai. Sema tena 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 amina iliyo hai. Nao angalia kwa nini Balaam hakuweza kuwalaani wana wa Israeli. Nataka tuangalie mstari wa 19 wa kitabu hicho cha 23. Nitazungumzia kidogo swala la. Anasema Mungu sio mtu aseme uongo, wala mwanadamu ajute. Iwapo amesema hatalitenda, iwapo amenena hatalifikiliza. Mstari unaofuata, haleluya, haleluya. Tazama, nimeapa kwa amri kubariki yeye. Umeenda wapi? Tumeanza mstari wa 19. Okay, mstari wa tusonge mbele, mstari wa 20. Tazama, nimeapa amri kubariki, yeye amebariki, nami siwezi kulitangua. So huyu ni Balaam anaongea, na haongei tu, anasemeshwa. Yaani kuna nguvu aliposimama kutaka kuwalaani wana wa Israeli, kuna nguvu ikamshukia kama mtu aliyepakawa hivi. So badala ya kusema yale aliyotaka kusema kama vile Balaki anavyotaka aseme, akasema tazama, nimepewa amri kubariki. Huyu ni mtu ambaye amepewa nguvu kutoka kwenye madhabahu awalaani, lakini sasa anakutana na kitu ambacho ni kikubwa kuliko madhabahu ya aliyojenga, na sasa kinamsukuma kusema sivyo Balaki anavyotaka, kinamsemesha. Oh my goodness, naomba Mungu akusaidie leo. Kuhani wa Bwana jioni ya leo, hautaonewa tena na wachawi katika jina la Yesu Kristo. Sema amina iliyo hai. Ninakuombea jioni ya leo kwa ufunuo wa leo, Nguvu za Bwana zitoke kwenye madhabahu yako, zilazimishe wachawi badala ya kukuloga wakusaidia kusonga mbele katika jina la Yesu Kristo. Anasema, anasemeshwa, yeye amebariki nami siwezi kulitangua. Labda hujanipata vizuri, angalia mstari wa 18 alafu ndio tushuke tuendelee pale mstari wa 18. Naye akatunga mithali yake akasema, huyu ni mtu ambaye amesimama mlimani kwa laani wana wa Israeli. Akaanza kutunga mithali akasema, ondoka Balaki ukasikilize, nisikilize e mwana wa Sipori. Huyo mtu ambaye amemwajiri, nakumbuka alimwambia nitakupa mali ukinilogea hawa watu, ujira wa uchawi wake. So anasimama akamwambia Sipori, sikia mwana wa Sipori. Mstari unaofuata, Mungu si mtu aseme uongo, wala si mwanadamu ajute. Iwapo amesema hatalitenda, iwapo amenena hatalifikiliza. 20 anasema, tazama nimepewa amri kubariki, yeye amebariki nami siwezi kulitangua. Yaani Mungu anamwamuru mchawi kuwabariki watu ambao aliojiriwa kwa laani. Utakuwa too much for a witch. Sema amina iliyo hayo. Mstari unaofuata anasema hakutazama uovu katika Yakobo, wala hakuona ukaidi katika Israeli. Bwana Mungu wake yu pamoja naye, na sauti kuu ya mfalme i kati yao. Na kwa nini huyu mchawi hakuweza kuwalaani wana wa Israeli? Sababu ndio hii, mstari wa 21. Hakutazama uovu katika Yakobo, wala hakuona ukaidi katika Israeli. Akasema Bwana Mungu wake yu pamoja naye, na sauti ya ukuu ya ufalme i kati yao. Na haya ni madhabahu na madhabahu, madhabahu ya Israeli na madhabahu ya Balaki ambaye amejengwa na Balaam. So anatafuta mlango wa kuingiza uchawi, lakini anapofika na uchawi wake anakuta hakuna maingilio. Anakuta madhabahu haya Bwana mwenyewe anayalinda. Nguvu zake Mungu zinalinda haya madhabahu. Korabasatayaba. Nguvu zinazowasaidia hawa watu ni kubwa. Maliga skopradiga. Unajua ni nani anawafunika hawa watu? Ni kuhani Musa, kuhani wa Bwana, anayewalinda hawa watu. Na Mungu anapomtazama Musa anaona hey, haiwezekani. Haoni uovu, haoni dhambi, na anasema nasikia sauti ya mfalme i kati yao. Sauti kuu ya mfalme i kati yao. Na kumbuka hapa Musa anapoongoza wana wa Israeli hawaongozi kama yeye, anawaongoza kwa niaba ya Bwana. So anaposema Musa ni mfalme wa falme, amesema. Sema amina iliyo hai. Angalia mstari unaofuata kisha tuende kwenye. Anasema Mungu amewaleta kutoka Misri, naye ana nguvu kama nguvu za nyati. Leo nimekuja kumwombea mtu ya kwamba madhabahu yako baada ya hizi siku 7 yatakuwa na nguvu kama nguvu za nyati katika jina la Yesu Kristo. Nisikie mtu asema amina iliyo hai. Kwa nini nguvu kama za nyati? Kwa sababu ya kitu kimoja kinaitwa utakatifu. Utakatifu. Nasema nguvu ya kuhani yeyote ipo katika utakatifu wake. Nao kama kuhani wa Bwana, kama utarejesha kama tunavyosema tokea mwanzo, kama tulivyosoma katika Isaya 58 mstari wa 12, Kama tulivyosema katika Isaya 61 mstari wa 7, Mungu atakutumia kufanya mambo makubwa katika kizazi chako. Kuhani mteule, kuna kitu kimoja ambacho lazima ukizingatie katika ofisi yako ya kikuhani. Kwa nini Mungu akutumie kuleta wokovu katika familia yako? Mungu akutumie kuleta ufalme wako katika kizazi chako. Mungu akutumie kufungua milango ya baraka katika familia yako. Mungu hata akutumie kuwa baraka katika taifa lako au katika bara lako. Maana ni katika kundi kama hili Mungu anainua watumishi. Mtumishi wa Mungu Bonge alikuwa anakaa chini ya mchungaji kama ulivyokaa hivi, then Mungu akamuita na akageuza ulimwengu wake. T.L. Osborne alikuwa kijana mdogo chini ya mchungaji, Mungu akamuinua akageuza ulimwengu wake. Bill Graham alikuwa chini ya mchungaji kama wewe ulivyo leo, na Mungu akamuinua akageuza ulimwengu wake. Huenda leo Mungu anamtafuta mtu mwingine hapa aweze kumtumia kwa kiwango hicho kwa ajili ya kizazi chake. Nisikie mtu asema amina iliyo haya. Na nguvu yako ya kufanya makusudi ya Mungu itatokana na madhabahu yako. Na moja ya masharti ambayo wengi wamekuja kufeli, na naomba Mungu atupe neema katika mlima huu tuweze kudaka, inaitwa utakatifu. Utakatifu. Na turudi katika kitabu cha Mambo ya Walawi, mahali ambapo ukuhani ulianza kufanywa, kutengenezwa katika siku zile. Tuangalie katika Mambo ya Walawi sura ya 16, tutaanza mstari wa kwanza, tutasafiri mpaka mstari wa 16, tusikione na mambo muhimu hapo. Bwana akasema na Musa baada ya kufa kwa wana wawili wa Haruni walipokaribia mbele ya Bwana wakafa. Mnakumbuka wana wa Haruni? Labda kwa wale ambao hawajafahamu hili jambo, kwa nini hawa wana wa Haruni? Haruni alikuwa kuhani mkuu na watoto wake kwa kuwa ni familia ya ukuhani, pia nao wakawa makuhani, lakini hawakujua utaratibu. Au sio kwamba hawakujua utaratibu, walikiuka utaratibu wa ukuhani. Unaweza kusoma hilo katika Mambo ya Walawi, labda kwa faida ya wale ambao wanajua mara ya kwanza, Mambo ya Walawi 10 kuanzia mstari wa kwanza. Mambo ya Walawi 10 kuanzia mstari wa kwanza, tuangalie kisha tuendelee. Nadab na Abihu, hawa ndio wana wa Haruni, wakatwaa kila mtu chetezo chake, wakatia moto ndani yake, wakatia na uvumba, na wakatoa moto wa kigeni mbele za Bwana ambao yeye hakuagiza. So wakaenda kinyume cha utaratibu wa ukuhani, wakatoa moto wa kigeni ambao Mungu hakuagiza. Na angalia mstari wa pili, maandiko yanasema kisha moto ukatoka hapo mbele za Bwana, nao ukala, nao wakafa mbele za Bwana. Wakafa mbele za Bwana. Mstari unaofuata unasema, ndipo Musa akamwambia Haruni, jambo hili ni hilo Bwana alolinena akisema, nitatakaswa mimi na hao wanikaribiao. Nitatakaswa mimi na hao wanikaribiao. Unaweza kujua kwa nini nguvu za Mungu zimekosekana katika nyumba ya Mungu, na wana wa Mungu ambao ni makuhani hawajawa na nguvu za Mungu kama Mungu anavyotarajia tuwe nazo. Hatujamwakilisha Mungu kama Mungu katika kizazi chetu. Kwa nini? Kwa sababu anasema nitatakaswa mimi kati ya hao wanikaribiao, nami nitatukuzwa mbele ya watu hao wote. Maandiko anasema Haruni akanyamaza kimya, hakusema kitu. Kwani anajua hapa wanangu wamekosea, hawakujua ukuu wa Mungu. Mstari unaofuata unasema Musa akawaita Mishaeli na Elisafani wana wa Uzieli mjombaye Haruni na kuambia, njooni karibu mwachukue hawa ndugu zenu mkawaondoe hapa mbele ya maskani, mwende nao nje ya marago. Hawakujua namna ya kutenda katika ofisi ya ukuhani. Na Bwana amenituma katika siku hizi 7 kama makuhani kusema na makuhani wenzangu. Kwa Mungu amekuita kama kuhani, ni muhimu sana ujue namna ya kuenenda katika ofisi ya ukuhani kama utaona matokeo katika kizazi chako.
Na turudi katika mstari wa 16 uone kama kuhani ni namna gani unapaswa kuenenda katika ofisi hii ili tuweze kuona matunda na matokeo katika ofisi yetu ya kuhani. Nao akasema, Bwana akasema na Musa baada ya kufa kwa hao wana wawili wa Harun walipomkaribia mbele za Bwana wakafa. Mstari wa pili, Bwana akamwambia Musa, sema na Haruni ndugu yako kwamba asiingie wakati wowote katika mahali patakatifu ndani ya pazia mbele ya kiti cha rehema kilicho juu ya sanduku, asije akafa. Maana mimi nitaonekana katika lile wingu juu ya kiti cha rehema. Kwamba usiingie wakati wowote katika mahali patakatifu ndani ya pazia. Shukuriwe Mungu kwa agano jipya. Sema haleluya. Na mstari anasema nami nitaonekana kati ya wingu juu ya kiti cha rehema. Mstari wa 3 anasema Haruni akaingia katika patakatifu, ataingia katika patakatifu na vitu hivi: ng'ombe mme mchanga kwa sadaka ya dhambi na kondoo mme kwa sadaka ya kuteketezwa. Nisikie mtu aseme haleluya. Mstari unaofuata anasema ataivaa ile kanzu takatifu ya kitani, atakuwa na zile suruali za kitani mwilini mwake, atafungwa ule mshipi wa kitani, naye atavaa ile kofia ya kitani, nayo ndiyo mavazi matakatifu, naye ataoga mwili wake majini na kuvaa. Mungu anampa utaratibu wa kuingia katika uwepo. Mstari unaofuata, kisha atatoa mkononi mwa mkutano wa Israeli mbuzi waume wawili kwa sadaka ya dhambi na kondoo mme kwa sadaka ya kuteketezwa. Sikilize kwa makini. Mstari unaofuata anasema na Haruni atamtoa yule ng'ombe wa sadaka ya dhambi aliye kwa ajili ya nafsi yake. So kama kuhani utawasaidia wengine, kwanza unahitaji msaada. Unahitaji wewe kujitakasa kwanza kabla haujawatakasa wengine. Anasema naye kwa ajili ya nafsi yake atafanya upatanisho kwa ajili ya nafsi yake mwenyewe na kwa ajili ya nyumba yake. Bila kuwa na upatanisho na Mungu na wewe hauwezi kuipatanisha familia yako na Mungu. Ninamwamini Mungu baada ya hizi siku 7, kabla mwaka huu hujaisha, kunaenda kuwa na kufunguliwa kwa milango ya wokovu katika familia ya watu wengi mahali hapa. Kama ni wewe peke yako umeokoka, ninakuombea katika jina la Yesu. Mungu anaenda kukutumia kuamuru wokovu kwenye familia yako, na mmoja baada ya mwingine wataanza kumgeukia Bwana kwa sababu kuhani ameinuka katika familia hii katika jina la Yesu Kristo. So anamwambia utamchukua yule ng'ombe wa sadaka ya dhambi kwa ajili ya nafsi yake mwenyewe na kufanya upatanisho kwa ajili ya nafsi yake mwenyewe na kwa ajili ya nyumba yake. Mstari unaofuata, kisha utatoa wale mbuzi wawili na kuwaweka mbele za Bwana malangoni pa hema ya kukutania. Mstari unaofuata, na Haruni atapiga kura juu ya wale mbuzi wawili, kura moja kwa ajili ya Bwana na kura ya pili kwa ajili ya Hazazeli. So nitakuelezea Biblia inamaanisha nini kusema Hazazeli. And then amesema moja kwa ajili ya Bwana na nyingine ya pili, kondoo mbuzi wa pili kwa ajili ya Hazazeli. Na nitakuunganishia hapa uone Yesu anavyokuja kama kondoo wa Mungu aondoae dhambi za ulimwengu. Na Yesu anakuja sasa. Hapo walitumia kondoo wawili ama mbuzi wawili, lakini Yesu anakuja yeye mmoja anatumika kama Hazazeli na kama kondoo wa Bwana. Nitakuonyesha tu kwa dakika chache, kwa karibu na mimi, kwa sababu tunaongea na makuhani katika nyumba hii. Na wengi tumekuwa kanisani lakini hatujui ofisi ya ukuhani, so hatuwezi kutoa nguvu ya ofisi yetu ambayo Mungu ametuitia. Wewe sio mtu wa kawaida. Sema na mimi, mimi sio mtu wa kawaida. Ninakuombea baada ya semina hii ama baada ya maombi haya siku 7, kilichotokea wana wa Israeli wakitoka Misri na huyu mganga akasimama kwa laani na badala ya kwa laani akawabariki, ndicho kitakachotokea kwako katika jina la Yesu Kristo.
Utakuwa mtu asiyelogeka kwa sababu ya ufunuo ulionao kuhusiana na Mungu wako katika jina la Yesu Kristo. Na angalia kinachoendelea. Andiko anasema hivi, mstari unaofuata. Harun akamleta yule mbuzi aliangukia kura kwa ajili ya Bwana, akamtoa awe sadaka ya dhambi. Huyu sasa ni yule wa kuchinjwa. Na huyu ni kondoo, huyu ni mbuzi wa kuchinjwa kwa ajili ya kuiondoa dhambi. Angalia mstari unaofuata. Na yule mbuzi aliangukia kura kwa ajili ya Azazeli akawekwa hai mbele za Bwana ili kumfanyia upatanisho, ili kumpeleka jangwani kwa ajili ya Azazeli. Na maandiko yanasema hivi, kila nafsi itendayo dhambi itakufa. So madhara ya dhambi ni kifo. Na hapa huyu kuhani wa Mungu anataka kupatanisha watu na Mungu, na kwa kuanza kujipatanisha yeye na Mungu, na hatimaye kupatanisha taifa lake na Mungu. Lakini hawezi kuingia pale patakatifu akamhudumia Bwana na akapata huduma pasipo kupata maingilio. Na maingilio ni kwanza kabisa ajitakase, aingie msafi, asije akafia weponi. Na hapa nakuja na wanyama wawili. Huyu mnyama wa kwanza anayemtoa huyu mnyama alikuwa anamwakilisha yule kuhani, kwamba huyu mnyama anapochinjwa kwa sababu ya maovu ya huyu kuhani, kwa sababu ya maovu ya familia yake, sasa huyu mnyama anachinjwa, ambayo mbingu inatazama ni huyu. Mbingu haitazami kwamba kondoo amechinjwa. Mbingu inaona ya kwamba huyu kuhani ndiye amechinjwa kwa niaba. Mbingu haioni kwamba amechinja yule mbuzi. Mbingu inapoangalia chini inamuona yule kuhani ndiye amechinjwa. Wakati ujue ya kwamba unahitaji kuchinjwa kwa ajili ya ukombozi wa familia yako. Subiri nikuonyeshe kidogo. Na you see, baada ya kutenda dhambi haufi tu. Lazima kwanza utesekee ile dhambi. Maana kifo ni hatua ya mwisho. Lakini lazima ulipe gharama ya kuteseka ili kuwa na justice, kuwa na haki mbinguni, kwamba kwa yale mabaya uliyoyafanya kabla haujafa lazima uteswe. Now angalia, wanakuja kondoo wawili ama mbuzi wawili. Kondoo wa kwanza anauawa, hatua ya mwisho, mshahara wa dhambi mauti. Lakini sio kufa tu, lazima huyu kuhani ateseke, ateseke kwa sababu ya maovu yake. Now anakuja na kondoo mmoja anaitwa Hazazeli. Kondoo wa Hazazeli ni kondoo ambaye atapelekwa hata kufa. Unajua wakati mwingine kufa tu kunaleta raha upande mwingine, maana haijulikani, maana umetenda huko. Wakati mwingine anasema kufa ni kupumzika. So kabla hajapumzika lazima alipe gharama ya makosa yake. Analipaje gharama? Lazima ateswe. So huyu kondoo hauawi, huyu mbuzi hauawi. Huyu kondoo ama mbuzi baada ya kuletwa mbele ya kuhani, hivi ndivyo ilivyokuwa. Yule kuhani anaweka mikono juu yake, and then anatubu kwa niaba yake mwenyewe, anatubu kwa sababu ya taifa lake, and then huyu mbuzi ama kondoo anabeba maovu ya huyu kuhani. Sasa kuhani anarudi hana kosa, lakini huyu mbuzi ama huyu kondoo anabeba makosa yake yote. Ndio sababu bila toba ya kweli kama kuhani hawezi kukuhani katika ofisi, na nguvu zako zitakuwa chache, adui atakuonea. Na anapobeba huyu kondoo au mbuzi, anapopelekwa jangwani, anakwenda kuteseka, anakwenda kuumizwa. Wewe ushawahi kumwona mnyama ama huyu simba anaanza kumula mnyama pasipokufa? Yaani anaanza kula utumbo wakati angali yako hai. So huyo mnyama anapokwenda porini, anakwenda kule kuteseka, kuonewa, kuumizwa, afe kifo cha uchungu. Nao narudi kwa Yesu. Sema haleluya. Nirudi kwa Yesu. Utapata muda wa kusoma, it's deep.
Haya ni mengi makubwa. Na Yesu anapokuja, ukisoma katika kitabu cha Isaya 53, ninaongea na makuhani ndani ya nyumba leo. Sema haleluya. Tukianzia 53 kitabu hicho, kwa sababu ya muda tuanzie mstari wa 3. Anasema hivi: alidharauliwa na kukataliwa na watu, mtu wa huzuni nyingi, ajuaye sikitiko, na kama mtu ambaye watu humficha nyuso zao. Alidharauliwa wala hakuhesabiwa kuwa kitu. Huyu ni Yesu. Sasa kipindi hiki amekuja kama kondoo wa dhambi na kondoo wa Azazeli. Amekuja kuzichukua dhambi zetu. Ameanza kwanza, yeye hakutenda dhambi, lakini aliweka mikono juu ya yule kondoo. Amen. Sisi ndio tunaweka mikono juu ya yule kondoo. Yesu alipoweka mikono juu yetu sisi, akabeba dhambi zetu. Nao anaitwa mtenda dhambi. Yule ambaye hakutenda, lakini alikuwa imparted, alizichukua mwenyewe. Alipoweka mikono, anasema mwenyewe alichukua dhambi zetu kwa kuweka mikono yake juu yetu. Sasa dhambi zetu zimekuwa zake. Angalia mstari unaofuata, mstari wa 4. Anasema hakika ameyachukua masikitiko yetu, amejitwika huzuni zetu, lakini tulimdhania kwamba amepigwa na Mungu na kuteswa. Sikiliza, anaenda kufa kama Azazeli. Hafi tu kifo cha kawaida, kabla hajafa ameteseka. Yesu hakufa tu, Yesu alianza kwa kuteseka. Tunaongea kuhusu huduma ya ukuhani, ya kwamba nguvu ya ofisi yako ipo kwenye utakatifu. Nguvu ya madhabahu yako, sikuona uovu katika Yakobo. Anasema akajitwika huzuni zenu, tulimdhani ya kwamba amepigwa na Mungu na kuteswa. Mstari wa 5 anasema hivi, anasema bali alijeruhiwa kwa makosa yetu, alichubuliwa kwa maovu yetu. Alijeruhiwa, anakwenda kufa kama kondoo wa Azazeli, kama mbuzi wa Azazeli. Hafi tu, kwanza anateswa. So hakuna kuhani anayekuhani pasipo kwanza kusikia maumivu. Tunapofunga na kuomba hivi, tunafanyia haki ofisi zetu. Sema amina iliyo hai. Aliteswa. Kubali kuteswa ili ukaweze kuona wokovu. Wakati mwingine unasimama mbele za Bwana kuomba kwa masaa mengi. Kwa nini? Ni njia ya ukuhani. Alijeruhiwa kwa makosa yetu, alichubuliwa kwa maovu yetu, adhabu ya amani yetu ilikuwa juu yake, na kwa kupigwa kwake sisi tumepona. Alipigwa kwa niaba yetu. Sema haleluya. Makuhani walio nyumbani, sema haleluya. Mstari unaofuata anasema hivi: sisi sote kama kondoo tumepotea, kila mmoja wetu amegeukia njia yake mwenyewe. Bwana ameweka juu yake maovu yetu sisi sote. So kama vile yule kuhani anapokuja anaweka mkono juu ya yule kondoo na kuingiza dhambi zake, kuingiza, yeye anakwenda huru. Yesu sasa ni yule kondoo. Sisi tunapoondoka huru, yeye amechukua maovu yetu, amejitwika huzuni zetu, anakwenda kupigwa kwa niaba yetu. Ninakwenda kuonyesha kitu jioni ya leo, na utaomba jioni ya leo kwa ufunuo, na huduma yako, ofisi yako ya kikuhani haitabaki ilivyokuwa katika jina la Yesu Kristo. Mstari wa 7 anasema hivi: alionewa lakini alinyenyekea, wala hakufunua kinywa chake, kama mwana kondoo apelekwaye machinjoni, kama vile kondoo anyamazavyo mbele ya wakatao manyoya yake, naam hakufunua kinywa chake. Mstari wa 8, angalia juu ya hiyo screen. Anasema kwa kuonewa alihukumiwa, aliondolewa, na maisha yake ni nani atakayesimulia? Maana amekataliwa mbali na nchi walio hai. Azazeli alipigwa kwa sababu ya makosa ya watu wangu. Mstari unaofuata, akamfanyia kaburi pamoja na wabaya, pamoja na matajiri katika kufa kwake, ingawa hakutenda jeuri, wala hapakuwa na hila kinywani mwake. Mstari unaofuata anasema lakini Bwana aliridhika kumchubua na kumhuzunisha. Yaani Yesu anateswa, kuhani Anapofanya nafsi yake kuwa dhabihu kwa dhambi, anasema ataziona, ataona uzao wake, ataishi siku nyingi, na mapenzi ya Bwana yatafanikiwa mikononi mwake. Mapenzi ya Bwana yatafanikiwa mikononi mwako. Sema amina iliyo hai. Mstari wa 11 anasema hivi, ataona mazao ya taabu ya nafsi yake na kuridhika. Kwa maarifa yake mtumishi wangu mwenye haki atawafanya wengi kwa wenye haki, naye atachukua maovu yao. Mstari unaofuata, kwa hiyo nitamgawia sehemu pamoja na wakuu, naye atawagawanya nyara pamoja na hao walio hodari, kwa sababu alimwaga nafsi yake hata kufa, akahesabiwa pamoja na hao wakosao, lakini alichukua dhambi za watu wengi na kuwaombea wakosaji. Na sisi hatupaswi kupita mateso kama hayo, lakini sikilize, tuna sehemu yetu. Labda nisome huu mstari wa Ibrania kisha twende hatua ya mwisho. Katika kitabu cha Waibrania sura ya 9 ule mstari wa 6. Naomba tuangalie kwenye screen. Waibrania sura ya 9 mstari wa 6. Basi vitu hivi vikisha kutengenezwa hivyo, makuhani huingia katika hema hayo ya kwanza daima, wakiyatimiza mambo ya ibada. Mstari unaofuata anasema, lakini katika hema hiyo ya pili kuhani mkuu huingia peke yake mara moja kila mwaka, wala si pasipo na damu, atoaye kwa ajili ya nafsi yake na kwa dhambi na dhambi za kutokujua za watu. So anatoa dhabihu, anatubu kwa sababu ya dhambi yake yeye na dhambi za watu. Mstari unafuata anasema, Roho Mtakatifu akionyesha neno hili kwamba njia ya kupaingia patakatifu ilikuwa haijadhihirishwa bado, na hema ya kwanza ilipokuwa ingali ikisimama. Sasa tunaangalia njia ya kuingia katika uwepo. Mstari wa 9 anasema, ambayo hiyo ndio mfano wakati huo uliopo sasa. Wakati huo sadaka na dhabihu zinatolewa zisizoweza jinsi ya dhambi kumkamilisha mtu abudie. So hapo tunaongea kuhusu Agano la Kale. Mstari unaofuata wa 10 anasema, kwa kuwa ni sheria ya jinsi ya mwili tu, vyakula, vinywaji, kuwatawadha wengine na mwingine, anasema vilivyoamriwa hata wakati wa matengenezo mapya. So leo kuna matengenezo mapya, kuna utaratibu mpya. Sema amina iliyo haya. Kuna utaratibu mpya, sio kama zamani tunaingia mara moja kwa mwaka. Sasa hivi njia iko wazi, yeyote anaweza kuingia wakati wowote na akaweza kuongea na Bwana, sivyo kama Agano la Kale. Lakini sikiliza, kuna tahadhari. Kwa nini hatuoni nguvu za Mungu? Kuna mambo tunageuka. Na jambo la kwanza ambalo ningependa kusisitiza leo, kama kuhani wa Bwana unahitaji utakatifu. Utakatifu unahitajika. Angalia process ambayo huyu kondoo anapitia na angalia vile Yesu anavyoteseka, then utajua kama kuhani hauhitaji kufanya mzaha na swala la utakatifu. Adui asikuonee. Bwana Yesu asifiwe. Kwa nini adui anashindana na sisi? Kwa sababu moja tu, kwa sababu ya hili neno linaitwa utakatifu. Kuhani wa Bwana. Kwa nini adui anashindana na sisi? Ukisoma ule mstari ambao tulisoma Jumapili katika Zakaria sura ya 3 kuanzia mstari wa kwanza, Zakaria sura ya 3 mstari wa kwanza. Leo tunakwenda kujifungua na nguvu ya uovu. Kwa nini uwe mzito na uko kwenye uwepo wa Bwana? Unajua kwa nini? Kwa nini maombi yawe mzigo? Juzi nilikuambia wakati mahubiri yanaendelea unajipata ni kama unapuliziwa pumzi hivi. It's not normal. Kama unasikiliza ulisikia mahubiri yangu, unafikiri ni kawaida. Kuna force. Kisha akanionyesha Joshua kuhani mkuu amesimama mbele za malaika wa Bwana, na shetani amesimama mkono wake wa kuume ili kushindana naye. Umesimama kuhani wa Bwana, lakini shetani amesimama mkono wa kuume, sio wa kushoto, wa kuume, anashindana naye. Anashindana naye wakati ni kuhani wa Bwana. Kwani shetani anatuonea, anazuia mambo tunayotaka yatendeke, yanatendeka kinyume. Mstari unaofuata nasema nini? Bwana akanionyesha, akamwambia shetani, Anasema Bwana akukemee shetani, na Bwana aliyemchagua Jerusalem akukemee. Je, hiki sio kinga kilichotolewa motoni? Mstari unaofuata. Basi Yoshua alikuwa amevaa nguo chafu sana, naye alikuwa amesimama mbele za malaika. So kilichokuwa kinamfanya shetani anashindana na Yoshua, anazuia maombi ya Yoshua kutimia, anazuia malengo yake kutimia, ni kwa sababu kuna vazi chafu. Kama kuhani haupaswi kusimama mbele za Bwana na vazi chafu. Adui atapinga kile unachotaka kufanya. Adui atakuonea. Maana hatua ya kwanza unakwenda kuongea na Mungu kwa sababu yako na kwa sababu ya watu. Asanita sasa. So cha kwanza unachohitaji ni utakatifu. Sema Bwana nitakase leo. Jioni ya leo tunakwenda kujifungua na vifungo vya uovu. Unajua kuna dhambi zingine unazijua. Lakini kuna dhambi zingine Biblia inasema presumptions. Kuna dhambi umezifanya na zinarundikana tu. Unasahau. Tunaishi katika dunia iliyojaa uchafu. So kuna vitu vina accumulate tu. Vina accumulate, vina accumulate. Unaposimama mbele za Bwana unakosa feeling, contact, mguso wa uwepo, kwa sababu kuna kitu kinakublock, kinakuzuia. Macho yake ni matakatifu sana kuangalia dhambi, kuangalia uovu. Masafi anasema. So kuna dhambi zile ambazo kuna vifungo vya uovu. Tunapofunga hivi tunajifungua kwa vifungo vya uovu. Kutokea tarehe 8 kuendelea, maombi yako yatakuwa tofauti. Nisikie mtu asema amina. Utaomba na unaona matokeo. Haleluya. Kabla mwezi huu haujaisha, kuna watu wanaenda kuokoka kwa familia yako. Maana utakapowainua mbele za Bwana, Mungu atawatembelea. Sema amina iliyo hai. Kuna watu ambao wanaokokanga bila kuhubiriwa. Mungu anawatokea tu na wanaanza kulia na wanaokoka. Nguvu za Mungu zitaanza kudhihirika juu yako. Cha kwanza lazima kujifungua na vifungo vya uovu. Kuna vitabia ambavyo vinasaliti ukuhani wako, ambavyo jioni ya leo hatuna maombi mengi leo. Ombi letu ni kujifungua na vifungo vya uovu. Kinachokuzuia usimsikie Mungu vizuri, leo kitakwenda kuharibiwa. Anasema amevaa vazi chafu sana, naye alikuwa amesimama mbele ya malaika. Angalia mstari unaofuata. Anasema naye yule akajibu akamwambia wale waliosimama mbele yake akasema, mvueni nguo hizi zenye uchafu. Kuhani wa Mungu haupaswi kuendelea kuvaa nguo chafu. Utakosa nguvu za Mungu. Sema haleluya. Utakosa nguvu za Mungu. Utajipata unafukizia uvumba wa kigeni mbele za Bwana. Maombi yanakauka. Bauna mbele za Bwana ni kulala tu usingizi. Unafikiria ni kawaida. Kasirika. Kuna kitu ambacho adui anakifanya ambacho we haujui. Lazima ureact. Kila kamba ya uovu inayosaliti ukuhani wangu, kila vazi ambalo adui ame, sikiliza. Zakaria, Yoshua mwenyewe hakuwa anajua ya kwamba kuna kitu juu yake kinachomfanya shetani ashindane naye. Ni Mungu alitrace. Naye huyu akajibu akamwambia wale waliosimama mbele yake akasema, mvueni nguo hizi. Huenda una nguo hizi ambazo zinazuia ukuhani wako kuwa effective. Tumesikia hapo tukiongeleshwa kutokea Jumapili kwamba hao watu wakipita kwenye bonde la uvuli wa mauti, ulisababisha hilo bonde kuvikwa baraka. Hawa watu sio wa kawaida. Anasema hivi, mvueni nguo hizi zenye uchafu. Kisha akamwambia yeye, tazama, nimekuondolea uovu wako, nami nimekuvika mavazi ya thamani nyingi. Leo Mungu anakubadilishia mavazi katika jina la Yesu Kristo. Kuna wengine mnavishwa mavazi ya maombi. Baraka tora bakaskabara. Kuna mwingine anavishwa vazi la sifa na ibada. Bwana Yesu asifiwe. Angalia mstari unaofuata. Anasema, nikasema Na wampige kilemba kizuri kichwani pake, na kumpiga kilemba kizuri kichwani pake. Anasema wakamvika mavazi, naye malaika wa Bwana akasimama karibu. Akasimama karibu. Sikiliza, Balaamu anasema Mungu yu pamoja naye, na sauti ya mfalme inasikika katikati yake. Waganga wakija na mambo yao, wanachokiona ni Mungu juu yako, hawawezi kufanya chochote. Mstari unaofuata anasema, kisha malaika wa Bwana akamshuhudia Yoshua akisema. Sasa anaanza kuongea na Yoshua. Mstari unaofuata anasema, Bwana wa majeshi asema hivi, kama ukienenda katika njia zangu na kama ukishika maagizo yangu, ndipo utakapohudumu nyumba, utakapoihudumu nyumba yangu, nawe utazilinda nyua zangu, na nitakupa nafasi ya kunikaribia kati ya hao wasimamao karibu. Sasa unaweza kutenda kwa niaba ya Bwana. Sasa unaweza kufanya kwa niaba ya Bwana. Sasa unaweza kwenda kuomba, Mungu muokoe mama yangu, na Mungu akasema ninaenda kumwokoa. Oh, Mungu niokolee dada yangu, and then Mungu akasema ninakwenda kumwokoa. Kwa nini? Kwanza amekutakasa, amekusafisha. Nguvu ya ukuhani wetu ipo katika usafi. Must be sanctified. Hatuwezi kuishi tu maisha vyovyote and then tukatarajia Mungu atutumie. Mungu anaanza kusema naye, ukienda katika njia zangu na ukashika maagizo yangu, ndipo utakapoihukumu nyumba yangu, nawe utazilinda nyua zangu, nami nitakupa nafasi ya kunikaribia kati ya hao wasimama karibu. Jioni ya leo tunakwenda kuomba watu wa Mungu. Sema amina iliyo hayo. Nilisema jana madhabahu ya Eliya yalipopokea moto, Bwana Yesu asifiwe, anasema akapata nguvu ya kuwaua wale manabii waongo 850 kwa nguvu za Roho ambazo alizipokea kutokana na madhabahu yake ya moto. Na ukisoma katika Yakobo, katika Ufunuo wa Yakobo sura ya 5 mstari wa 16, kabla moto haujashuka, angalia mambo ambayo hatukuyaona kwenye Agano la Kale, lakini angalia tunayaona katika Agano Jipya wakati Yakobo anaongea kwa ufunuo. Sikiliza katika kitabu cha Yakobo sura ya 5 mstari wa 16. Yakobo sura ya 5 anasema, ungamaneni dhambi zenu ninyi kwa ninyi na kuombeana mpate kuponywa. Kuomba kwake mwenye haki kwafaa sana, akiomba kwa namna gani? Sasa kama sikiliza, ona ufunuo katika hili neno. Ameanza kuongea kuhusu dhambi, anaongea kuhusu dhambi, and then ghafla kuomba kwake mwenye haki kwafaa. And then akiwa anaongea hivi, unaona ni kama somo topic inabadilika. Mstari wa 17 anasema, na Eliya alikuwa mwanadamu mwenye tabia moja na sisi. Hapa anaongea kuhusu mwombezi ambaye ni kuhani, na kama kuna mtu ambaye Biblia inamheshimu katika eneo la maombi ni Eliya. Ameanza kuongea kuhusu toba, and then anakuja kuconnect toba na Eliya. Tunaongea kuhusu madhabahu ambayo yatajibu kuhani na madhabahu yake. Anaanza kusema Eliya alikuwa mwanadamu mwenye tabia moja kama sisi, alikuwa na madhaifu kama sisi, lakini alijua nguvu ya toba. Unaona vile anavyoanza kuyarekebisha yale madhabahu kabla hajaita moto. Akaanza kuyarekebisha madhabahu. Moto wa Mungu hautashuka mpaka umerekebisha madhabahu yako kama kuhani. Anasema aliomba kwa bidii, mvua ikanyesha, na mvua isinyeshe, na mvua haikunyesha juu ya nchi kwa muda wa miaka 3 na miezi 6. Yakobo anatuambia tuna uwezo wa kufanya kama vile Eliya, kama tutajua siri za Eliya ambazo ni toba. Alianza kwa kuungama, kwa kutubu, and then hatimaye maombi yake yakawa so effective. Mstari unaofuata anasema akaomba tena, mbingu zikatoa mvua, nayo nchi ikazaa matunda yake. Tutaanza kuona matunda katika wokovu wetu, maana tunakwenda kwenye njia za Eliya. Alianza kwa kutubu. Haleluya! Alikuwa mwanadamu kama sisi na madhaifu kama yetu, lakini alijua njia ya toba. Alijua toba.
Alijua namna gani ya kukutana na Bwana na kuwakutanisha watu wake na Bwana. Then kwa kuwa alikuwa mtu wa toba, Mungu akamsikia. Akajua namna ya kumcontact Mungu. Nguvu ya kuhani ipo katika utakatifu wake. So leo tunakwenda kuomba. Kumbuka nilisema jana katika Mambo ya Walawi 6 mstari wa 8 na ule wa kuanzia ule mstari wa 11. 6 Mambo ya Walawi 6 mstari wa 8, Bwana akanena na Musa kumwambia, mstari wa haya, hebu tusome mstari wa 11 kwa sababu ya muda. Kisha utayavua mavazi yake na kuvaa mavazi mengine, kisha atachukua yale majivu kwenda nje ya marago mahali pasafi. Mstari wa 12 anasema, na huo moto ulio madhabahuni utautunza wake daima juu yake usizimike. Naye kuhani atateketeza kuni na katika moto huo kila siku asubuhi, naye atapanga sadaka atakuteketezwa juu yake, naye atateketeza mafuta ya sadaka ya amani. Mstari wa 13 maandiko anasema, na moto utautunza wake juu ya madhabahu daima usizimike. Kinachozima moto wetu ni dhambi. Na leo tunakwenda kuomba. Sema amina iliyo hai. Kumbuka sasa tunapozungumzia madhabahu hatuzungumzii hapa. Tunauzungumzia moyo wako, mahali ambapo mnakutana na Mungu. Na wakati mwingine naomba hamna wingu, unakuwa mzito mzito tu, haujui kwa nini. Kuna kitu imekublock madhabahu yako. Madhabahu ni mahali pa maingilio. Amen. Madhabahu ni nini? Ni maingilio kati ya ulimwengu wa mwili na ulimwengu wa roho. So wakati moyo wako unakuwa maingilio, kupitia moyo wako una uwezo wa kuona ulimwengu wa roho, na Mungu anaweza kukuona. Una uwezo wa kukutana malaika. Yote yanatoka kwenye moyo. Tunakwenda kuomba jioni ya leo ombi moja muhimu sana kutoka kwenye Isaya 58 mstari wa 6. Nataka uliombe kwa bidii. Baada ya kuomba hilo neno utajisikia mwepesi na utasikia nguvu za Mungu juu yako. Nisikie mtu aseme amina. Tunapokutana hapa Ijumaa, moto utakwenda kuwaka usio wa kawaida. Maana hizi siku ambazo tunaendelea leo na kesho, kesho kutwa kuna kitu kinafanyika. Kesho ni Alhamisi, eh? Jumatano. Jumatano na Alhamisi ni maandalizi kwa ajili ya siku ya Ijumaa. Oh, tunataka tuombe hapa. Unatoka mtu mwingine. Anasema hivi, je, saa mlioichagua sio namna hii? Kufungua vifungo vya uovu. Leo unakwenda kuomba hilo ombi, Baba, kila kifungo cha uovu, kama kuna vitu katika maisha yako vinamzuia Mungu kutenda kazi na wewe, jioni ya leo unakwenda kumwambia Bwana, nifungue. Kufungua vifungo vya uovu, kulegeza kamba za nira na kuacha huru walionewa, kwamba mvunje kila nira, kila nira ya dhambi inayozima moto madhabahu yako. Leo unakwenda kuivunja katika jina la Yesu. Sema amina iliyo hai. Huwezi kuwa muongo. Wewe ni muongo. Wewe ni muongo. Just muongo. Muongo mtakatifu. Liar. And then unasimama mbele za Bwana. Baba, katika jina la Yesu, naomba dada yangu aokoke. Shetani anasema ona uongo wake huo. Kule mahakamani, wewe hujui kuna mahakama ya mbinguni. Adui amechukua ule uongo na amekataa, akasema kinywa kama hiki hakiwezi kusema na wewe baba. Angalia mambo yake. Unashtakiwa kwa sababu ya uongo. Mawazo mabaya. Shetani anasimama mbele, anabeba mawazo. Kwa sababu mawazo katika ulimwengu wa roho sio tu mawazo, ni matendo. Unasikia Yesu alisema kwa kumwangalia tu mwanamke alafu kamtamani. Kwenye ulimwengu wa roho sio kumtamani. Kwa ulimwengu wa roho ni sababu umelala naye. Angalia vile ulimwengu wa roho ulivyo. So shetani anabeba vitu kama hivi anavipeleka mbele za Bwana. Unaona unakosa nguvu unaposimama katika uwepo. Vinaitwa vifungo vya uovu. Unaweza kujifungua na ukashangaa maombi yako yatakavyokuwa na nguvu mbele za Bwana. Tuko tayari kuomba jioni ya leo? Simama kwa miguu yako. Sema haleluya. Kwa neno lake inua sauti yako, mshukuru Bwana. Mwambie tu Baba, asante kwa kusema nasi. Oh, ni siku 7 za matengenezo. Ninasikia nguvu za Mungu. Glory to Jesus. Asante kwa neno lako.
Asante kwa neno lako. Leo tuna ombi moja tunakwenda kuomba. Mwambie Baba asante kama kuhani wa Bwana. Inua sauti yako jioni ya leo. O rabashele bakatalabaya yandelelebosia karama sopredia gababosia yendele krahadosko predia karabababababababa o ramasandele bosco predia, katika jina la Yesu, na wote tuseme amen. Baada ya haya maombi, Mungu anaweka uadui kati yako na dhambi katika jina la Yesu Kristo. Utaichukia dhambi na kuipenda haki katika jina la Yesu Kristo. Hautafanya huduma ya Mungu na unaishi maisha machafu. Na wengine wanaishi maisha machafu sio kwa sababu wanapenda, ni kwa sababu ya kitu kinaitwa vifungo vya uovu. Vifungo vya uovu. Hakuna mtu anaweza kujifunga mwenyewe, huyo mtu amefungwa. Tunakwenda kuomba leo ya kwamba kila vifungo vya uovu leo vinalegea na kuniachia. Sema Baba, katika jina la Yesu. Kwa sauti, Baba, katika jina la Yesu, kila vifungo vya uovu vinaosaliti ukuhani wangu, sikia neno la Bwana, kwa damu ya Yesu, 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 funguka na uniachie kwa jina la Yesu. Inua sauti yako jioni ya leo, anza kuomba mtu wa Mungu. Kila vifungo vya uovu vinavyokosesha uwezo madhabahu yetu, uwezo ukuhani wetu, kila vifungo vya uovu, vifungo vya dhambi, inua sauti yako kuhani wa Bwana. Tunaomba jioni ya leo, malige de supra tashamanaya yakatalabagadabalabaya. Tunaishi kwenye mji uliochafuka, tunaishi katikati ya watu wachafu. Inua sauti yako jioni ya leo, kila vifungo vya uovu malakatalamanaya zekreketolomonolomozia yandeleborolobosia bradia. Kuhani wa Bwana, jioni ya leo utaomba, jioni ya leo utaomba, jioni ya leo utaomba. Kila vifungo vya uovu, vifungo vya uovu, vifungo vya uovu, vifungo vya uovu, vingine ni vya kuridhia kutoka kwenye damu na koo tunazotoka. Malakatalabagadabarabarabaresha. Inua sauti yako jioni ya leo, iendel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 esha. Kila vifungo vya dhambi, maliga doso pradia gabosha rabababababababosa. Kuhani wa Bwana, kila vazi chafu jioni ya leo, kila vazi chafu, kila vifungo vya uovu, kila vazi chafu inayosaliti ukuhani wangu leo ninajifungua kwa damu ya Yesu, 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 kwa damu ya Yesu. Jifungue leo, jifungue leo kila vifungo vya uovu, kila vifungo vya uovu, kila vifungo vya dhambi. Leo utapoteza hamu ya dhambi, leo utaichukia kuanzia leo. Wewe ni kuhani wa Bwana, hautajadiliana na dhambi, hautaendelea kuifurahia dhambi, hautaendelea kuenenda kwa dhambi. Mungu anahitaji kutumia, hata kutumia katika uchafu. Jioni ya leo, Baba yangu, Baba yangu, Baba yangu, Baba yangu, nifungue leo na kila vifungo vya dhambi, nifungue leo na kila vifungo vya uovu vinavyozuia madhabahu yangu kufanya kazi, vinavyonyamazisha madhabahu yangu kinyume. Rabababababababaya, rababababababaya, rababababababaya, babababababaya. Balama aliona Mungu katika Yakobo, alimuona Mungu katika Israeli. Malagadabayagada, Mungu ataonekana upya Katika maisha yako. Wakipiga ramli watamuona Mungu. Ondoa vifungo vya uovu katika maisha yako leo. Omba. Haya babosia la bragadosha. Huu sio wakati wa mzaha, huu ni wakati sasa kuhani wa Bwana, tunakwenda mbele za Bwana jioni ya leo. Kila vifungo vya uovu taragadobrahadasha yandalabragadosha saligadasepedia malagadabarelebosa, jifungue e binti Sayuni, jifungue leo kila kamba za uovu, jifungue e binti Sayuni, rabakatalabaya, jifungue leo kila vifungo vya uovu, kila vifungo vya uovu. Unakosa hamu ya kulisoma neno, unakosa hamu ya kulisoma neno, unakosa hamu ya kuomba, unalala usingizi wakati kuna mambo mengi yamekusunga, haujui kwa nini unachoka. Kuna vifungo vya uovu. Jioni ya leo, kwa damu ya Yesu ninajifungua, jifungua, ninajifungua, jifungue, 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 jifungue. Midomo michafu, mawazo machafu, mawazo machafu, midomo michafu, matendo mabaya, jifungue leo, jifungue leo. Usijadiliane na adui tena, jifungue leo. Kuhani wa Bwana, jifungue leo. Tunataka maisha ya wokovu yenye matokeo. Jifungue leo, jifungue leo kila vifungo vya uongo, vya chuki, midomo michafu, jifungue leo, jifungue leo, jifungue leo. Malagadagadagalabalisha rabababababa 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 rabababababa. Jifungue leo, jifungue leo. Masengenyo, kiburi, jifungue leo. Kila vifungo vya uovu. Wewe ni kuhani wa Bwana, wewe ni kuhani wa Bwana. Ni nani atakayesimama katika mlima wa Bwana? Ni nani atakayesimama mbele ya Bwana? Karabababaya, mtu mwenye midomo misafi, odo mwenye kalabradasha, asiye na hila, inua sauti yako leo. Kila hila katika maisha yangu niachie leo, niachie leo, niachie leo. Kila uchafu katika maisha yangu niachie leo. Kila tabia, kila tabia, kila tabia, kila tabia isiyompendeza, inayonisaliti, inayomzuia Mungu katika maisha yangu leo. Endelea kuomba mtu wa Mungu jioni ya leo. Tunaendelea, tunaendelea, tunaendelea. Tuna dakika 5 za kupeleka maombi haya mbele za Bwana. Rakatatadagalabaya zekiada babosha. Una dakika 4 zaidi. Endelea jioni ya leo. Jifungue binti Sayuni. Rabababababaya yakalabragarasha. Sio kawaida wewe ni Mkristo na maligadosha na unakuwa mzembe katika maombi. Sio kawaida mtu wa Mungu kuendelea bila kusoma neno. Sio kawaida kukosa hamu ya kuvuna nafsi. Yaani tunahesabu ukombozi kuwa bure kama hatuvuni nafsi, hatudhamini Kalvari, hatudhamini Kalvari. Nataka ujue sio kawaida, sio kawaida wa mwana wa Mungu uliookolewa na hauwasaidii watu wengine kumjua Yesu na hauongei habari za Yesu wiki nzima, mwezi mzima, hakuna mtu umemleta kwa Yesu. Kuna kitu kimekufunga. Jioni ya leo jifungue, jifungue. Sio kawaida, sio kawaida, sio kawaida kukaa kimya. Usimseme huyu Yesu aliyekuokoa. Kuna kitu kimefunga. Jioni ya leo jifungue. Sio kawaida Kuzembea katika maombi, kuna kitu umefunga. Jifungue leo, jifungue leo. Kama uko hapa na hauongei habari za Yesu wiki nzima, mwezi mzima, kuna kitu kimeharibika na maisha yako. Leo Baba amekuleta hapa, jifungue, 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 jifungue. Malagadagalagalagalabaralesia Rabababosia, umepoteza huruma, umepoteza huruma, umepoteza huruma, umepoteza huruma kwa watenda dhambi. Jioni ya leo tuombe, jioni ya leo kuna kitu adui amefanya. Jioni ya leo tunajifungua, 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 tunajifungua. Malagadabaya zikiadadadaba, rekebisha leo kila kuta za maombi zilizoanguka, kila kuta za utakatifu zilizoanguka, tunajenga upya. Kila kuta za uinjilisti, kila kuta za kuhubiri injili zilizodondoka, tunajenga upya. Kila nira, vunja hiyo nira, ninavunja nira, ninavunja nira inayonizuia, inayonizuia kumsema Yesu, inayonizuia kuomba, inayonizuia kulisoma neno. Rababababaya, jifungue na mtandao wa mawazo machafu. Kuna mtandao unaokusukuma kuwaza vibaya, kuchafuliwa na mawazo machafu. Ninajifungua jioni ya leo na mtandao wa mawazo machafu. Jioni ya leo jifungue, e binti Sayuni, jifungue leo kwa jina la Yesu. Katalabaya mabosia la manaya kanamanamose kredoska abaradabosia la manaya embradusko mredia gadabosia. Thank you Jesus. Thank you Jesus. Ebradus kombredia gabosia. Bwana rejeshe kinara chako. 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 Kinara changu hakitazimwa. Oh, inua sauti yako jioni ya leo. Rababosia la manaya. Yandele bragaros brahia. Rebo seketele manaya. Rabo zembele bayane. Yendeli bakatele manaya. Ziketeli brahas kombredia. Yanda bosia la manaya. Rabakatala manaya karosa. Yanda la bragaroso predia. Yanda katala bayagada. Yanda la bragarosha. E Baba, rejesha kinara cha huduma hii, kinara cha huduma yangu, rejesha leo. Rabasata la manaya Zakiana mosa brada yanda la bragadosha. Wivu wa Bwana uzaliwe upya, wivu wa Bwana, upendo wa kwanza uamke upya, upendo wa kwanza, upendo wa kwanza, upendo wa kwanza, upendo wa kwanza, wivu wa kwanza, upendo wa kwanza uamke upya ndani yangu, ndani yako. Upendo wa kwanza, wivu wa Bwana, upendo wa Bwana ulivyokuwa mwanzo unapookoka, uinuke upya leo. Shakalabalabalabaya rabababababaya, hizo kamba zinakatika, hizo kamba zinakatika. Maligadabaya, kilichokuwa kinakusukuma usiku wa manane ukiamka kuomba, kilichokuwa kinakusukuma kuinjilisha bila kuaibika, kilichokuwa kinakusukuma Ligadaba, kuibeba Biblia bila haya. Kinachokuruza bradia rababababaya kinaanza kunisukuma upya kuanzia leo, kuanzia leo, kuanzia leo. Pokea wivu mpya, pokea neema mpya, pokea pendo jipya. Haleluya. Helebosia bradia satatata rababosia. Mruhusu Bwana afanye kitu kipya. Wewe sio wa kawaida. Kwa nini umegeuka kuwa wa kawaida? Wewe sio wa kawaida. Wewe ni mtumishi wa Bwana, umeitwa. Neema ya Bwana iko juu yako, wito wa Bwana uko juu yako. Hauwezi kuwa wa kawaida. Ni nini hii iliyokawaidisha? Ni nini hiki kilichokawaidisha? Ni nini hiki kinachokawaidisha? Leo kinaharibiwa, leo kinakuachia, leo kinakuachia, leo kinakuachia, leo kinakuachia, leo kinakuachia. Ni kitu gani hiki kinachofanya ulale, ulale kila mara? No, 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 no. Ayegegerebosa rabasanda rabasanda, upoteze hamu ya kusoma neno, usiogope dhambi. Sio kawaida, sio kawaida. Jioni ya leo, kwa damu ya Yesu, hiki kifungo kinaniachia leo. Katalabaya ketetetebokoskopradia. Jesus, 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 Jesus. Thank you, Jesus. Sakatolo bororobosia. Katalabarebosia. Endelea tu, endelea tu, usinyamaze. Endelea. Jesus. Kotara. Kalababosia. Yenderebosia. Rababababosia. Yenderebosia. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. Hallelujah. Salamanaya. Inua mikono yako mbele za Bwana. Inua mikono yako mbele za Bwana. Moto unarejea. Ah. Moto unarejea. Moto unarejea. Ah. Moto wa Bwana unarejea upya. Ah, maleka tola bahaya. Unaanza kuomba kuanzia leo na unaona matokeo ya maombi. Ah, shalibra katola maya. Hey, mazapradia. Wa moto unawashwa upya kwenye madhabahu ya moyo wako. Pokea moto malika doska raba shandaba rakiadoso predia malagada barabarabarabara. Ninaweka kiberiti cha Bwana, ninaweka kiberiti cha Bwana kwenye moyo wako upya leo. Ninawasha upya pendo la Bwana lililo ndani yako, linafurika upya leo. In the name of Jesus. Moto wa maombi kama kuhani wa Bwana, ninawasha upya, ninawasha upya wa moto wa maombi. Ayakatalamanaya rakatalabaya kolubrekia nana. Unasikia moto unawaka kwenye moyo wako jioni ya leo. Moto unawaka, moto unawaka, wivu mpya in the name of Jesus. Kotalaba yanadada radadadadadadada rabababa shalaria rekekeketelegerege robosanda balabaya ragalabradabosa. Bwana Yesu, Bwana Yesu, Bwana Yesu, Bwana Yesu, wainue makuhani wa kweli katika nyumba hii.
Wainue watumishi elebosaba yenda bosaya, wainue watumishi, wainue watumishi watakaogeuza koo zao, familia zao, miji yao, kanisa lao. Wainue hapa, wainue hapa, wainue hapa vijana watakaowaka moto utakao maligarosha rabababa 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 rabababa. E Baba, e Baba, jioni ya leo kila vifungo vya uovu, kila vifungo vya dhambi vinateketea, vinaachia mawazo ya vijana wetu, wamama, wanaume. Yakalalalalala rabalabalabaya rabalabalabaya maligaradesha rabababaya. Acha wa moto wake leo, acha wa moto wake leo, moto wa utakatifu, moto wa utakatifu, washe upya, washe upya, washe upya, moto wa utakatifu washe upya jioni ya leo, moto wa utakatifu washe upya. Shakatalama kotalamaya haligados radatatatata katatatatata malika totopalika dagadoska yende leboska pradia ropri katolaba yanda. Roho Mtakatifu wahudumia watu wako sasa, hudumia kila mmoja, kwa wanaonitazama, kwa walio ndani ya nyumba hii. Roho wa Bwana wahudumia utumishi wako. Mungu anaanza kuita watu, anakuita, unaisikia sauti ya Bwana inakuita. Hey, yakalaba, hey, labaralesha rababababababa yenderelesha rabababababa yenderelesha. Baada ya Bwana kutakasa kinywa cha Isaya, kinywa cha Isaya, kinywa cha Isaya, baada ya kumtuma malaika kama Bwana alivyonituma kuyatakasa moyo wako leo, Bwana akasema ni mtume nani? Ni mtume nani? Ni mtume nani? Isaya akasema mimi hapa Bwana nitume. Ninaona Bwana akaita watu, utakaso, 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 roho ya utakaso, roho ya utakaso, pita leo, safisha, safisha roho wa Bwana kwa moto wa Roho, safisha waimbaji, safisha wana maombi, rekatolabaya zekiado, zekiado, faraskwa, wachungaji, raga, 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 lekusko predia rakatalaba katalaba jenderedesa roboso pradiga jandama kataba lekusko pradia malisusu paliga enklahasko predia rababababaya yendelelebosa. Ninaona kuna mwachilio wa neema. Mungu anaiachilia neema. Kuna neema isiyo ya kawaida inawavaa watu hapa ndani. Leo usishangae kuona neema isiyo ya kawaida ikianza kutenda kazi katika maisha yako kuanzia leo. Kuna neema inakuvaa, kuna neema inakuvaa. Akasema mvishe vazi la thamani. Ayayayayaya. Jioni ya leo kuna watu wanavishwa mavazi ya thamani katika maisha yako. Haijawahi kutokea, haijawahi kutokea. Maligadosa rabababaya. Kuna nguvu isiyo ya kawaida inakuvaa. Haleluya, pedia lekelebalalabosa. Fire of the Holy Ghost. Taka taka taka. Yes Lord. Nguvu za Bwana acha zimalize kazi, acha zifanye kazi juu yako. The power of the Holy Ghost, power of the Holy Ghost. Yes, yes, yes. Ndio Bwana, ndio Bwana, ndio Bwana. Yes. Atakaa kama moto kuitakasa nyumba ya Lawi ili wamtolee Bwana dhabihu, dhabihu, Dhabihu. Thank you, Father. Kalababosia. Thank you, Father. Asante Yesu. Inua tu mikono yako mshukuru Bwana jioni ya leo kwa kazi aliyoifanya ndani yetu. Baba, tunakupa sifa. Baba, tunakupa sifa. Baba, tunakupa sifa. Hatutabaki tulivyokuwa. Mungu anainua ukuhani mpya katika nyumba hii. Mungu anainua ukuhani mpya katika hiyo familia. Mungu anainua ukuhani mpya katika taifa la Tanzania. Hey! Lebo sotulo bonaya. Glory, glory, glory. Pokea sifa Bwana katika jina la Yesu. Halebos katayaba. Nimeona wingu, wingu jipya. Thank you, Father. Glory to Jesus. Baba, pokea sifa. Baba, pokea utukufu. Oh, hallelujah. Asante Yesu. Yes, Lord. Thank you, Jesus. Yes, Lord. Ndio Bwana. Ndio Bwana. Kuhani. Ndio Bwana. Ndio Bwana. Yes, Lord. Yes, Lord. Asante Roho Mtakatifu. Asante kwa kazi kubwa ambayo umeifanya ndani yetu. Asante Roho Mtakatifu kwa kazi kubwa. Kadabo salabaha. Ligrahas kombrediga doska. Kobrahas kontolobo katalai. Jandama lakataba. Libros kombradiagabaha. Lebroto sotolo manaya. Moto huo watawasha upya. Ndio kuhani. Name of Jesus. Thank you, Father. Rababo shalamanaya. Likatalamaya. Thank you, Tebehe. Hehehe. Hehehe. Moto ulikuwa mkubwa juu yako, lakini Bwana aliniambia umeshuka mno. So lazima uwake upya. Ndio upya. Moto huu unawaka. Mighty name of Jesus. Ulikuwa mwombezi mzuri mno. Kwa nini? Kila kamba za uovu, mahangaiko ya siku, maisha, mfungue, mfungue na vifungo hivi. In the name of Jesus. Thank you, Lord. Katalabayanda. Leketelebosia. Leketelebosia labrada. Thank you, Jesus. Asante